Hawa maGen Z ndio naita Raila msaliti. Na hao ndio hawana msimamo kabisa. Wakipata tu mtu naunga mkono yao kidogo, hiyo ni wetu, hiyo ni soja, hiyo si balabala. Ah, watu hawana msimamo, hata hawana wadia. Ndio maana Ruto wanawaita faceless, thinkless, unknown. Yaani faceless people wanatumbua watu hapa. Leaderless people wanasumbua watu. Thinkingless, talkingless, walkingless, singingless. Troubleless. Yaani hao watu wako less, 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 less. Hakuna kitu iko full kwao. Hawana msimamo, kuna kigeugeu, wana kigeugeu. Wanageuka huku na huku, huku na huku, huku na huku, huku na huku. Huyu ametukana Raila left right left right. Apenjo joka nyam watime nade? Tumfanyaje? Azimio. ODM goons tumfanyaje? ODM goons tumfanye huyu kijana aje? Kwa sababu hawana msimamo. Tumfanyaje? Haya, sikia vile sasa anaongea.
Yes, now finally, after the young people talking to Raila and the young people telling Raila off, Raila has come back to his senses, and Raila Amolo Odinga, the people's president, the people's enigma, has just decided to release a statement. Here is the statement. You can take your time to read it. But in brief, he has just decided to come back to the people. He's saying he will stand with the people. Thank you very much, Kenyans, for making your voices heard. Thank you, Odinga, for coming back to us. But that one does not still rub the memories of trying to betray the people of this country. They are still fresh in our minds. Thank you for coming back to our park. Let's work on. And to the Baba supporters now who abused people earlier on, like telling people what, you, shame on you, shame on you, be ashamed. Yes.
Kumbe wa vijana ni watoto kweli. Wananuka tu skuli. Wananuka tu skuli. Wako na mind ya skuli ya kuandamana, wako na mind ya skuli kuogoma, wako na mind ya skuli kuchoma shule. Hizi ndio vitu wako nayo. So sisi masupporter wa ODM, supporter wa Raila, sisi tu si watu na yumba yumba hivi. Sisi kama kina Nuru Okanga huko wana content creator. Sisi kama nyinyi kwa TikTok hapa ni ma content creator. Sisi tuko na msimamo boss. Sisi tuko na kiongozi, tuko na party, tuko na tribe yetu. Sawa. Sisi hatupeleki na upepo, wala tupeleki na hewa, wala tupeleki na mood, wala tupeleki na nini season. Hapana. Sisi tuko na kiongozi. Kiongozi akisema tunajua kiongozi ni nani. Sawa. Sisi tuko na party. Party ikisema tunajua party ni nini. Sisi tuko na kabila yetu. Kabila ikisema tunajua ni nini. Si kama nyinyi hapa. You are leaderless, tribeless, partyless, thinkless, walkingless, singless, faceless, unknown. So ni nini unaongea? Kwa sababu ya statement Raila. Sisi tuko na msimamo boss. Sasa akisema left ni left, north ni north, south ni south. Si kama nyinyi. Maana hujui mnataka nini. Mara Ruto must go. Mara finance bill. Mara tutaki watu wako na age 60 andikwe kazi. Mara sijui ma county ipunguzwe. Mara sijui MP ipunguzwe. Mara sijui ma salary ipunguzwe. Mara sijui nini nini. Mnataka vitu bilioni kwa dakika moja. Mnataka vitu trilioni ifanywe kwa dakika moja. Unataka kuja kwa meza. Unataka kuja kwa table. Unataka kusikiza wengine. Sisi tuko na msimamo bwana, si kama nyinyi. Kweli Gen Z people ni wajinga sana. Hawa watoto ni wajinga sana. Ruto, wacha kuwa soft kwa vitu. Wacha kuwa soft kwa watu. Mmesawa wako na ujinga, wacha kuwa soft kwao. Deal with them. Deal with them. Kumbe wamea tu ndevu hapa, ndevu ya dawa, ndevu ya mafuta, si ndevu ya machua. Deal with them. Ngani watimu nade? Tumfanyaje?